Wangu ni wakili Collete Akwana. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Leo tutakuwa tunazungumza kuhusu kidogo niseme ufisadi.
Ufisadi katika ndoa.
Talaka. I don't know why but ufisadi ndio imekuja tu kwa kichwa yangu. Leo tunazungumza kuhusu talaka na sheria za watoto.
Mm.
Okay. Kwa hivyo msikilizaji, iwapo una swala ambalo kwa kweli limekukumba katika boma yako, ungependa kuuliza, 22494 nambari yangu ya SMS. Unapotuma SMS nitakuwa nazisoma baadaye nikimuuliza wakili. Lakini tukianza tu swali la kwanza, Bi Collete Akwana, wakati ambapo watu wamekuwa kwa uhusiano, wameketi kwa muda mrefu, alafu ifike mahali ishindikane, ndoa isambaratike. Okay? Sheria inamlinda vipi yule mwanamke? Na ukizingatia kwamba pengine hawajaweza kwenda kuhalilisha ndoa yao, pengine hawajakwenda kwa AG, pengine hajatambulishwa kwa wazazi, hakuna mahari yoyote, customary laws pia hazijafanyika.
That's very tricky because sheria inakuangalia kama mme na mke katika ndoa unapokuwa umezingatia all the steps ambazo sheria zinasema ufuatilie. Sasa katika Christian iko na yao, katika customary pia iko na yao. Kitambo watu walikuwa wanafanya tu vitu ku exchange nini ng'ombe, kwenda kwa wazazi, kunywa pombe, lakini sasa imesemekana ya kwamba as a 2015 kama ulikuwa umefanya hiyo maneno yote, lazima ungeenda kwa AG pale, wewe na mme wako, ili muregister hiyo marriage yenyu under the customary marriage.
Yes.
Kama hujafanya hivyo, unfortunately, male or female, wewe sheria haikuangalii kama mtu ambaye mlikuwa mmeoana.
Lakini kuna sheria kwamba mnapoishi zaidi ya miezi 6 ina maana
Hata marriage, katika definition ya marriage katika nchi hii yetu ya Kenya, lazima iwe voluntary na lazima iwe imefuata steps. Na Marriage Act ambayo ilikuwa imekuja 2013 into law 2014 imesema ya kwamba all these steps katika marriages zote different, customary iko na yao, Christian, Hindu, Islam, zote ziko na steps. Kwa hivyo kuishi na mtu hata kama ni 17, 20 years, mmekuwa na watoto, mmenunua property, huwezi ukasema ya kwamba akikuacha ama ukimwacha sasa mko entitled to rights under marriage.
But what, na ni kitu gani ambacho kwa tunasoma juzi kwamba uwapo basi mmeishi kwa miezi 6 na zaidi, sheria inakugundua wewe kama bwanake ama mke wake mtu,
Hapana, I think hiyo ilikuwa ni majadiliano ambayo yalikuwa yanaendelea.
lakini haijapitishwa.
Parliament walikuwa hapana. Parliament walikuwa wanajaribu kufikiria hiyo maneno, na of course wanaume pia wakasema hapana, wanawake wako wajanja sana, leo a toothbrush, kesho viatu, before you know it ameshaishi na wewe, before you know it ameshafanya nini.
Okay.
So marriage lazima ikuwe ni kitu voluntary until isemekane ya kwamba on this date tulifuata ile sheria ambayo inafuatika either under the Christian ama customary ama civil, but lazima iwe ni a specific date una attach.
Okay.
So huwezi kuwa umeishi na mtu 6 months, 8, 10, hata kama ni 15 years, as long as bado hamujaenda kwa registry kama ilikuwa customary marriage kuandikisha hiyo marriage yenyu kama marriage under customary, ama kama hamujaenda katika registry ku register hiyo marriage yenyu kama civil, unfortunately sheria haikurecognize kama husband and wife.
Bwanake ama mke. Okay.
Hiyo ni very ni discussion imekuwa ikiendelea, but watu wengi hawaja.
Nimesikia kupiga mbinja. So ina maana gani kwa mtu ambaye jamani wameishi kwa muda mrefu, pengine wamepata watoto zaidi hata miaka 10 wameishi, alafu ndoa isambaratike, hata huwezi kwenda kotini na kusema kwamba kuna mashahidi, pengine watu wa familia, okay, pengine majirani, licha ya kwamba hajaweza kwa huyu mwanamume hajaenda kwa kina mke wake kwenda kupeleka ile mahari ama kuja kwenda kujitambulisha. Maanake wako hapo kwenye kipindi kwamba nakwambia mtu ameishi naye kwa muda mrefu na hajawahi mtolea mahari, inakuwaje?
Sasa hivyo ndivyo iko. Unajua sheria inakuwa black and white.
I tell you.
Kama kuna watoto katika hii ndoa, watoto wako protected, both father and mother, married or not married. That is why utapata kama mtu amezaa mtoto labda na mume wa mtu, huyu mtoto bado yuko protected under the Children Act, which iko separate na the Marriage Act. Marriage Act nataka ya kwamba any union pale, haijalishi hata kwamba majirani wanajua mmekuwa mmeishi pamoja for 16 17 years, Haijalishi hata kama uko under insurance kama bibi, if you cannot produce hiyo evidence ya kwamba mlienda kwa registry, mkawa registered either under civil, under Christian, under customary law, hakuna recognition ya husband and wife.
Yes.
Unfortunately, that is the black and white truth.
Wow. So baadaye kidogo Wakili Collete Akwana atakuwa anakuelezea umuhimu wa kuhakikisha kwamba unacho cheti cha kudhihirisha na kuonyesha kwamba ala, wewe umeolewa na mtu fulani ama umeoa mtu fulani. Umuhimu wake ni upi? In a short while tutakaporudi hewani. Tukizungumzia kuhusu talaka na haki za watoto, okay? Napenda vile ulivyokuwa unaelezea ni kitu gani kinafaa kutiliwa maanani, ni vipi unavyojua kwamba umeolewa ama umeoa, okay? Umuhimu wa kuwa na cheti chako kwenye ndoa ni upi?
Umuhimu ni nyingi. Kwanza, sheria ikikuangalia wewe, inakuangalia kama ule mtu ambao unasimamia, tuseme kama estate ya mme wako ama mke wako. Wewe ndio utakuwa recognized in case of maybe accidents ama compensation zikifanyika kazini, wakiitisha kwamba next of kin ni nani, proof of marriage certificate. Yaani hivi ndivyo vitu ambavyo tunaweza tukasema ni benefits ya kukua na cheti chako cha ndoa. Lakini la muhimu zaidi pia ni kuzingatia kwamba ukiwa na hilo cheti, wewe sasa ni mtu ambao unaweza ukatransact hata on behalf of your spouse kwa labda tuseme hata vitu kama hospitali. Unajua mara nyingi siku hizi wanauliza who is going to give consent, nani atakapatia kibali, either tuendelee na treatment. Unaweza kuwa unanuia vyema kwa huyu spouse, lakini kama hauna hicho cheti, wanaweza wakasema hawaendelei na procedure, manake hawana mtu mwenye yuko duly authorized kupeana hiyo allowance ama hiyo permission ya kuendelea na hizi procedures. So increasingly inakuwa muhimu sana kwa watu kuwa na hii cheti so that iwe pia inakuprotect wewe, watoto wako, na ile ambapo ukisimamia mahali, ukisimamia huyu mtu hata kwa kuchukua loan ama kurepay loan, wanaweza wakasema ya kwamba huyu person ako authorized in law kufanya hivi vitu. Kama maybe umeishi na huyu mtu for a long time, hiyo ilikuwa ni sheria ya kitambo, jinsi tulivyo tukiongea tukiwa off air. Before 2014, hata kama ulikuwa umeishi na mtu for maybe 6 months, 7 years, 14 years, as long as wewe uko na mashahidi, majirani, wazazi, marafiki kuonyesha kwamba hawa watu wamekuwa wakiishi kama mme na mke, ilikuwa ina confirm ya kwamba mko married. Lakini 2014 kuja mbele, hauwezi ukaishi na mtu for 7 months, 15 years, 10 years na useme ya kwamba sheria itaniangalia kama mke wake ama mme wake, kwa sababu tunakuwa tumeishi pamoja. Jinsi tulivyokuwa tukianza kusema, kama jina lako haliko kwenye registry ya ndoa, either customary, civil, Hindu, Islamic ama Christian, wewe bado haujaolewa. Na nikipeana example, one couple, couple A, wamekuwa married for 10 years legally, wako na certificate. Another couple, couple B, hawajakuwa na certificate. Marriage iende vibaya, waseme sasa wanataka all the properties that wame own for 10 years sasa iwe split between the two of them. Wale wenye wako na cheti itakuwa rahisi sana kusplit this nini, kwa sababu koti itaona, okay fine, huyu hata kama alikuwa housewife, contribution yake ilikuwa ni kulea watoto, kulinda boma, which is very very big in this day and age.
Which is big. Yeah.
So huyo atapata contribution equally depending on venye amecontribute katika hiyo matrimonial property. Lakini wewe 10 years hauna cheti. In fact, wewe kama mwanamke ndio maybe umekuwa ukibuy plot, wewe ndio umekuwa ukinunua magari, you're not protected. In case useme sasa hii property ni matrimonial property, kwanza it cannot be matrimonial property because there was no matrimony. Hiyo ni number one. Number two, hauna cheti, hauwezi prove ya kwamba wewe ndio ulikuwa unaleta or under the marriage ni wewe ndio ulikuwa na una nini.
Kwa sababu hauna cheti.
And some of the times unaweza pata maybe mwanamke amepatia mwanamume pesa, but because it's not in a marriage, you cannot prove or confirm that ulikuwa umempatia pesa kama mume wako.
Mume wako.
Sasa anakuwa ni kama mtu mwenye labda ulimloan na yeye anasema labda ulimgift, na huwezi ukaprove, and before you know it hauna anything that you worked for. So kukuwa na cheti ni muhimu because it protects you as a person and it protects your children. It protects zile assets ambazo umeingia kwa marriage kama umecontribute ukiweka. Watajua that at the dissolution of the marriage niko protected to the extent that nimecontribute this amount and to the extent that I was married legally to this person.
Okay. Niko naye Wakili Collete Akwana ndani ya studio leo akijibu maswali yako. Iwapo by the way una swali, Leo siku hii ni siku yako, kwa hivyo nafungua line zangu za simu 22494, nambari yangu ya SMS 0204445975. Kabla sijashika maswali, wakili, nikuulize tu, unajua kuna wakati mwingine ndio una cheti na umeolewa vizuri tu, kwa bahati mbaya bwana aage dunia. Tushaona na tumeshuhudia kwamba mwanamke anakuja kupokonywa vitu na wakwe, the in-laws, wanasema ni hii gari ilikuwa ni ya kaka yetu, hii shamba ni ya ndugu yetu, kwanza toka hapa you know. So anapata dhulma, anaweza kusaidika vipi?
La kwanza ni katika ndoa ama mtu akifa in that situation, and that is why mimi niko hapa, ni kuinform you of your rights. Kitu kama hiyo ikifanyika, tafadhali, tafadhali, tafadhali tafuta wakili, because familia haina greater right ama jamii ya mme wako hawana greater right kwa property ya mme wako ambao mmeacquire katika hiyo marriage. Ndio maana kuwa na cheti ni muhimu, kwa sababu wewe ukiwa na hiyo cheti, kitu kama hii ifanyike, ukitafuta wakili upate wakili, mwende kotini, mprove ya kwamba wewe ulikuwa married to this person na hizi ndio properties ambazo mlikuwa nazo katika hii marriage. Sasa jamii wamekuja kwamba wanataka hii property wakisema ni ya mtoto wao, ni ya kijana wao. Wewe enda kotini. The first thing court itafanya, itapeana order ambayo inaitwa injunction ya kuwa stop hawa kuinterfere na property yako kwa njia ambayo haifai mpaka kesi iwe determined ya kwamba hiyo property ni yako na ile yao kama labda wako nao ni hii. Ita define zile parameters za kwamba this property tuseme 80% ni yako na 20% labda ni yao, if at all wanaweza wakaprove ya kwamba wako na any stake katika hiyo property.
Okay.
So ya muhimu ni kwamba know your rights. Ikifanyika hivi usilie, hata kama unalia, tafuta nguvu, pata mtu ambaye unaweza akaconnect kwa wakili ili mwende kotini, and the court in a 9 out of 10 situation itakupatia hizo orders za injunction ya kuwa stop kuendelea na hii maneno ya kupokonya mali ama kukudhulumu katika ile hali yote wanaona wanataka kufanya kitu kama hiyo.
Kuna swali hapa anasema, mimi ni mke wa pili, bibi mkubwa alienda for 15 years, mali tulionayo mimi ndio nimetafuta. Je, nastahili kupata hicho cheti? Please niambie. Tutakaporudi hewani tutakuwa tunajibu swali lako. Feel free, nambari yangu ya SMS ni 22494. Nimewaletea wakili siku ya leo, kwa hivyo kama una swali lolote unaweza kuwasiliana nami 0204445975. Collete Akwana, leo tukizungumza kuhusu talaka na sheria za watoto. Okay, Machisu ukiwa Pangani, swali lako tafadhali.
Machisu Masao.
Yes, Masawe si Masao.
Masawe jamani, nilikuwa na kusema swali yangu ni sometimes we feel that the law lies on women.
Yes.
Because unapata
Sometimes you feel like the law lies,
lies on our women.
yani the women are favored.
It's favor them because how comes I am struggle alone and when it comes to distribution unapata mwanamke anapewa shares and yet alikuwa na kazi kwa nyumba.
Okay, so swali lako ni?
Sheria na swali yangu ni nauliza wakili, kwa nini mimi na struggle na mtu amekaa kwa nyumba, lakini mali ikawa yeye anapata share?
Okay, utakwenda kujibiwa. Mama Shi ukiwa Rongai.
Okay, Masawe, swali yangu iko hapa.
Yes.
Sasa nauliza mgeni, ukitaka kuende hiyo talaka unaanza wapi? Swali ya pili, nimeweza kuona wamama kadhaa wakihangaishwa na hao mawakili wenye wanasema baada ya mabwana zao kufa.
Okay. Swali zuri. Ochi darling.
Hi darling.
Yes baba.
Niko salama.
Swali lako?
Mimi nabelieve sheria yote inatarget tu wanaume na inatarget tu mali zetu.
The law targets the men.
Yes, and our wealth.
Okay.
Yes.
Okay. Okay, utajibiwa in a short while, eh? I tell you. Lovian ukiwa Kisumu.
Yes, Masawe.
Yes baba. Swali lako ni?
Mi ningependa tu kuuliza wakili, kwa sababu mara mingi kwa upande wa Waislamu mi huwa naona maybe wakipatana, maybe kuoana, kuna cheti kwanza yenye wanapewa before, yani before waoane, kama ya kujishikilia, sio lazima kwanza ndoa, kama ile ya kujishikilia. So kama Wakristo pia tutafanyaje ili tukuwe na hiyo Kwanza sio lazima, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine hawawezi budget ya kama ya ndoa, yaani kulipia harusi.
Hello, Jared, swali lako?
Yes, Masawe. Nauliza wakili, mtu akipatikana kama
Okay. Liz ukiwa Zimmerman, paza sauti tafadhali.
Okay, sasa nilikuwa nauliza
Yes.
babangu alipass
No,
na.
no, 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 no. Bad network, tupigie simu tena. Nianze na swali kutoka kwa msikilizaji ambaye alituma ujumbe akisema kwamba yeye ni mke wa pili, mke wa kwanza aliyeondoka miaka 15 iliyopita. Mali walionayo ni yeye ameleta kama mke wa pili. Sheria inamuokoa vipi na inamlinda vipi?
Kwanza kabisa lazima tuzingatie one, kama mke wa kwanza na huyu ambaye anaita mume wake walikuwa wameoana na hiyo ndoa yao haikuangushwa kotini, yani proper term ya English ni divorce, basi yeye hawezi akajiita mke wa pili.
Yes.
Najua hiyo ni discussion nyingine, lakini yeye hawezi itwa mke wa pili. Kama walikuwa na marriage yote ambayo imekuwa recognized under the Kenyan law sahi, yeye na mke wa kwanza na huyu mwanaume bado wako married, hata kama alitoka nyumbani 25 30 years, kama haikuangushwa kotini bado wako married.
Yes.
Sasa yeye na huyu mme hawezi akajiita mke wa pili kama hakuwa ameoa, but assuming ya kwamba marriage ya kwanza ilikuwa imeangushwa kotini, yeye atakuwa mke ambayo sasa ako duly recognized kisheria.
Okay.
Kama hiyo marriage haikuangushwa kotini, hawezi akajiita mke ya huyu mme. But the most important thing, hiyo property ambayo yeye aliacquire na huyu mme, ule bibi wa kwanza hawezi aka benefit vyovyote vile, maanake hii si matrimonial property kwa ule mke wa kwanza na hajaweka any contribution.
Okay.
Kwa hivyo hata huyu mke wa kwanza labda akuja aseme ya kwamba yeye ako entitled, court itamuuliza uko entitled kivipi? Maanake wewe utakuwa entitled kwa ile extent ambayo umecontribute, na kama haja contribute hatakuwa entitled, asishtuke.
Okay.
Lakini kwa uke relationship ya husband na wife, na yeye kama haikuangushwa kotini, maybe asiwe careful kujiita wife, second wife ya huyu mtu, labda maybe second companion or what have you.
Okay. Wow. Kuna swali lingine hapa. Anauliza nini huyu? Je, kama bibi wa pili amepata cheti kwa DC bila bibi wa kwanza kujua kwa sababu alikuwa mbali but ameolewa customary, je, hiki cheti kinakubalika na kutambulika?
Kwanza cheti hakiwezi kuwa issued kwenye DC. Ile cheti ya ndoa iko issued tu na ofisi moja, AG, sio DC. So assuming ya kwamba maybe ameconfuse, maybe ni AG na maybe ameita DC by mistake, maana kama ni DC, DC hawapeani cheti, so hiyo haiko recognized.
Kuna mwingine pia alikuwa anauliza cheti cha chief.
Ah, ah, chief.
Chief anatoa cheti kutoka lini?
No, ah, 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 ah.
Alikukula pesa wewe mama.
Hapana, the proper cheti inatoka katika Office of the Attorney General, Marriage Department. Kama alikuwa amepata hiyo cheti kutoka marriage department, hiyo imeconfirm ya kwamba yeye ako duly married, kwa sababu najua AG wanaangalia huyu mtu alikuwa previously married nini nini nini. Kwa hivyo kama AG hawana confidence ya kuissue hiyo certificate, basi inamaanisha ya kwamba hako duly married. Lakini kama AG wako na confidence ya kuissue hiyo certificate, ni kama kwamba wameenda through the registry wakapata ya kwamba huyu mtu hako married, na ama kama alikuwa married, marriage yake ile yenye ilikuwa previously sasa haina nini, haiko recognized. Kwa hivyo ikiwa issued na the AG, it is proper, but hakuna ofisi yoyote ile ambayo inaweza ikaissue cheti kama sio Attorney General's chambers.
Okay. Jamani, tusikie na tuweze kusikia na tuweze kujifunza mambo mengi hapa leo kutoka kwa wakili kwa jina Collete Akwana kufahamisha zaidi. Haya, wacha nianze kujibu tukuanze kuuliza maswali waliopiga. Machisu na Ochi ni kama swala moja. Wanasema kwamba they feel like the law favors women. Okay? Na Ochi anasema the law targets the men na mali yao. Anauliza pia inakuwaje yeye anafanya kazi kwa bidii, okay? Na sheria wakati wa maamuzi mwanamke ndio anakuwa favored na hajatafuta mali.
Kwanza kabisa lazima tuzingatie ile historia ya marriage and matrimonial property. Before 2013, which this law ilikuja into place, women walikuwa katika ile situation ambayo walikuwa wanadhulumiwa sana katika ndoa and property.
Hata wakifanya kazi na wacontribute katika nyumba ama wakae nyumbani, yani contribution yao haikuwa necessary, yani haikuwa inakuwa recognized kabisa. So ile katika kupigania hali ya mwanamke aliye katika ndoa na saa zile ndoa inapovunjika, ni vipi sheria ingeweza kumprotect? Maanake kitambo haikuwa inaweza kumprotect kwa ile njia ambayo sasa inakuja kumprotect. Lakini kuzingatia pia umuhimu wake katika ndoa, kabla uingie katika ndoa, kuna hii agreement ambayo inaitwa prenuptial agreement. Wewe kama mwanaume ukiona ya kwamba labda huyu mwanamke anaingia katika ndoa ili ya benefit pesa yangu ama mali yangu, sheria imekupatia go ahead ya kuingia katika agreement inaitwa prenuptial agreement, ya kusema ya kwamba ile siku ndoa itavunjika, wewe utakuwa tu entitled kwa vitu ambavyo we uliingia nazo, si zile zenye nimeingia nazo ama zenye nimefanyia kazi. Lakini in the absence of your prenuptial agreement, put yourself in the situation ya leo. Umeingia katika ndoa na mtu, maybe umekuwa married for hiyo 10 years. Wewe kama mwanaume umekuwa uko promoted sasa katika kazi, unapanda unapanda, of course unaleta pesa. Katika hii ndoa kuna mwanamke ambayo amekupatia watoto wanne na amesema badala ya wafanyikazi wanilelee watoto, mbona mimi nisikae nyuma niwalee hawa watoto? Anawafundisha, anakaa wewe ukifika nyumbani pale unapata environment mzuri ya kurelax, ya kukunywa chai, mnaongea vizuri. In fact, sometimes yeye ndio huwa anakupatia ideas ya kupata promotion, yani ukienda kazini or how to relate.
Umepatiwa mazingira ya amani, utafute pesa.
Ndio hivyo sasa, ndio hivyo sasa,
Mimi niko nyumbani nalea mtoto kwanza, hata nimekupunguzia mahitaji ya kulipa house girl.
ndio hivyo sasa.
Eh? So really.
And to say that, wewe usiamke usiku, me I will wake up, manake wewe unaenda kazini, I will sacrifice my time to be here. Ile contribution yenye amefanya surely cannot be equated to financial contribution.
Thank you.
Lakini ile contribution amefanya, you can clearly tell that kama sio huyu mwanamke, huyu mwanaume huyu, wanasema behind every successful man, surely there is a woman.
Of course.
Kwa hivyo success is not just financial and contribution is not just financial.
Yes. Thank you.
Sasa mkienda kotini, wewe utaprove kama alikuwa anakaa tu nyumbani yenyewe na hakuna kenye anafanya, utaprove hiyo maybe mkienda kotini kusema ya kwamba as much as alikuwa anakaa nyumbani, hakuwa ana contribute in any way. Na koti itaangalia surely out of this 100% contribution yake maybe ilikuwa 20%. Kwa hivyo it is not necessarily equal 50-50. But if it comes to a 50-50 contribution ya kwamba mwanamke anaweza akaprove that surely ndio ulinunua shamba, lakini kwa kujenga nyumba mimi ndio nilijenga nyumba, pesa zangu za chama zote zilikuwa zinaenda kwa hii nyumba, so I upgraded your property from value ya 3 million, sasa ukitaka kuiuza it can be 10 million. My contribution was not necessarily financial, but I contributed to the upgrade ya ile maisha yenye nimekupatia na zile properties zenye zimekuja.
Okay.
So ina target both men and women.
Okay. Mama Shina anauliza, mwanamke anapotaka talaka anakwenda wapi?
Kwanza inategemea kwa nini unataka talaka. Unajua kuna zile grounds ambazo sheria zinasema this one ni ground of divorce.
Kama
One, adultery. Umempata
anatoka nje ya ndoa.
anatoka nje ya ndoa. Na hiyo kutoka nje ya ndoa lazima uwe na ushahidi. Sio kwamba umepata sweetie, I'll be there in a few minutes.
Ai jamani.
Maanake unajua kuna watu wenye wamezoea kuita watu sweetie without love, hun.
Love. Yes, hi love. Hun, babe, babe. So babe, babe kwa koti ionekani.
Ah, hapana. You have to go deeper.
Okay.
Are there photos? Kuna watu ambao walikuwa labda wanaona ni kama wanaenda out pamoja, labda anatoka nyumbani kwake labda asubuhi za manane. Yani lazima ikuwe ni situation ambayo una confirm enyewe hii ni adultery.
Unaona ma transactions za pesa.
Ndio hivyo sasa. Na zilikuwa za nini?
Okay. Okay.
So zinaweza kuwa transactions za pesa, but lazima
Anasema nilinunua viatu. So adultery ni sababu moja ya watu kupeana talaka.
adultery ni ground moja. Ndio.
Ya pili?
Ya pili, cruelty. Sijui watahitaji na Kiswahili. Yaani mtu ako cruel kwako. It can be physical, but law ime extend to emotional and psychological well-being cruelty. Labda wewe unavaa, anakuongelesha vibaya, yani hakupatii the peace of mind to be a wife katika hiyo nini, hiyo marriage.
Yani si mtu kind.
Sio mtu kind.
Okay.
Na imeendelea to such a point ambayo unasema ya kwamba sasa haiwezi ika change, and because of that wewe unaona kama a human being, mke katika ndoa, inaku affect and you cannot function as a human being.
Okay.
Then inakupatia idhini ya kuendelea mbele. Ya tatu, kifo. Of course you cannot be divorced kifo. Kifo utakuwa tu automatic marriage ime end.
Till death. Okay.
Kuna Kuna ile ya tatu ambao wanaita irreconcilable differences.
Hamuwezi kupatana.
Hamwezi kupatana. Hii katika sheria ya kitambo haikuwa, but imeingia 2014. From 2014 imekuwa operational. Yani mnaingia kwa nyumba na hampatani, for some reason hampatani, and because of that, maybe kama mko na watoto kwa ndoa, ina affect watoto. It just affects how nyinyi wawili mna relate katika hii marriage. Mnaweza mka separate.
Niko naye wakili Collete Akwana leo akijibu maswala tofauti. Tuna dakika kidogo, lakini tutakaporudi tutakuwa tunamalizia.
Oh.
Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japani. Mimi ni mke wa pili, mke wa kwanza alienda akaniachia watoto wakiwa wachanga. When my husband dies, can I continue staying with them kwa sababu they only know me as their mom?
Tena hiyo ni Children Act, na Children Act inasema ya kwamba it is in the best interest of the children.
Tricky.
Kama watoto wamekujua kama mama, irrespective of kama wewe ndio ulikuwa umewazaa ama hukuwa umewazaa, umeishi na wao na wanakujua kama mama na wanakuita mama, hata kama mume wako akikufa, unaweza hata kuenda kotini na koti ikupatie parental rights over hawa, ya kulea hawa watoto hata kuliko mama yao mwenye aliwazaa, as long as wakutambue kama wewe ndio mama na wanakufurahia kama mama yao.
Ndio. Za kulea wale watoto. Ndio. Okay. Na watoto wakienda kulalamika hawafurahii kuishi na huyo mama wa kambo.
Sasa kama hawafurahii, unajua labda sasa wa consider nani ambao wanaweza wakaishi nao. Kama baba yao amekufa na mama yao hako interested, inakuwa a bit tricky.
Okay. Okay.
Is there watachukuliwa sasa kwa children home, wakuwe custodians, children's home, waishi, wakuwe adopted too by the state generally until mtu apply for their adoption, which of course is also a different topic.
Okay. Wow, Collete Akwana wakili leo. Hata unajua tujazungumzia kuhusu masuala ya watoto. Itabidi nikualike hapa siku nyingine, maanake ndio swala kubwa kwa kipindi changu. Watoto kutengwa, baadhi ya wazazi hawatekelezi majukumu yao kama wazazi. So I will have to invite you again.
Lakini kama for that one, before the next show, wewe ukiwa in a relationship, whether it is marriage or not marriage, umekuwa na mtoto na huyu mme, irrespective of venye huyu mtoto alipatikana, kama huyu mme ama huyu mke, most of the time ni mme, kama huyu mme hatimizi jukumu lake kama baba kwa huyu mtoto, wewe uko na right ya kwenda kotini, children court, na kuambia koti ya kwamba huyu mtu hacontribute.
Yes. Yes. Yes.
And ultimately venye sheria inasema kuanzia katiba letu la Kenya mpaka the Children Act inasema kwamba huyu mwanamume has to contribute to the equal share. Kwa hivyo tafadhali usibebe mzigo peke yako ukisema jamani nitamfuata mpaka lini. Usimfuate. Enda kotini, you will definitely be given the orders kama unaweza kuprove ya kwamba huyu ndiye baba ya huyu mtoto.
Mtoto. Okay. Collete Akwana wakili leo katika kipindi, nasema asante sana Collete kwa kuja ndani ya studio kutuelimisha na kutufahamisha mambo mengi zaidi. Nasema asante sana iwapo umeweza kusikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Mimi nimemaliza ya kwangu jamani. Tuonane siku ya Jumatatu majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Chao, adios, I'm done.